Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna hizi habari ambazo zilichapishwa hapo jana na gazeti la The Nation kuhusiana na njama ambayo ilikuwa imepangwa pale mwezi wa 6 mwaka wa 2024, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana kinyume na serikali ya Kenya Kwanza kupinga ule mswada wa mwaka wa 2024. Kipindi kile, watazamaji wangu, tuliweza kushuhudia vile ambavyo vijana wa Gen Z walivamia bunge la kitaifa. Na baada ya kuingia kwenye bunge la kitaifa, watazamaji wangu, serikali ya William Samoei Ruto iliwatuma wanajeshi wakasaidia maofisa wa polisi kuleta amani na utulivu. Lakini kuna habari tofauti ambazo tunazipata, watazamaji wangu, zikisema kwamba kiongozi wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndio alimsaidia William Samoei Ruto ama ndio alisimamisha jeshi isije ikachukua serikali kutoka kwa William Samoei Ruto. Uwepo wa jeshi ndani ya yale maandamano ilikuwa na ishara ya kwamba William Samoei Ruto angepokonywa serikali wakati wowote. Lakini habari ambazo zimechapishwa na gazeti la The Sunday Nation zinasema kwamba ni Raila Amolo Odinga ndio alikuwa mwokozi wa William Samoei Ruto na ndio aliweza kusimamisha jeshi mng'atue William Samoei Ruto mamlakani. Watazamaji, hizi habari za The Sunday Nation zimeleta hali ya wasiwasi hapa nchini Kenya, mpaka Ministry of Defense imeweza kuandika barua ikisema kwamba zile habari ambazo zilichapishwa hapo jana kwenye gazeti la The Sunday Nation zilikuwa ni habari za uongo na wala hakuna njama yoyote ambayo ilikuwa imepangwa na Ministry of Defense ama Kenya Defence Forces wachukue uongozi kutoka kwa William Samoei Ruto. Watazamaji, nataka niwasomee tu vile hizi habari zilikuwa zimechapishwa kwenye gazeti la The Sunday Nation hapo jana kuhusiana na vile ambavyo Raila Amolo Odinga alimsaidia William Samoei Ruto asije akang'atuliwa mamlakani baada ya vijana wa Gen Z kujitosa kwa wingi kwenye maandamano ya tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. In a tell interview, the former Prime Minister reveals how the military presence on the streets following the June 25th invasion of parliament set Kenya on a dangerous and uncharted path. He also discusses whether his party will back the president in 2027 elections, the timeliness of implementing the duo's 10-point deal, a looming cabinet reshuffle, and questions regarding his party ODM being both in opposition and the government. Hizo ni habari ambazo watazamaji wangu zilikuwa zimechapishwa kwenye gazeti la The Sunday Nation hapo jana zikisema kwamba Raila Amolo Odinga ndio alimsaidia William Samoei Ruto asije akang'atuliwa mamlakani na wanajeshi pale mwaka wa 2024 mwezi wa 6. Siku ya leo watazamaji wangu, tumepata barua rasmi kutoka kwa Kenya Defence Forces wakikanusha huo ujumbe ambao ulikuwa umechapishwa hapo jana na gazeti la The Nation kuhusiana na njama yao ama KDF kuchukua serikali kutoka kwa William Samoei Ruto mwaka uliopita. Nataka tu niwasomee mtazamaji wangu kwa kifupi, ni barua ambayo ni refu lakini nitasoma tu baadhi ya vipengee ambavyo vimeandikwa kwenye ile barua. The Ministry of Defense notes with concern the inaccurate newspaper article in yesterday's Sunday Nation titled Raila Saved Ruto from Military Coup and Taifa Jumapili titled Nilivyozima Mapinduzi dhidi ya Ruto. Hizi habari watazamaji wangu zilikuwa zimechapishwa kwenye magazeti mawili, kwenye chapisho la gazeti la Taifa Leo na pia gazeti la The Daily Nation. The articles, which cite an undisclosed source, alleged that former Prime Minister Raila Odinga in an exclusive interview claimed he prevented a coup against President Ruto. The ministry categorically states that the claims in the newspaper article are false, baseless, unfounded and misleading and indeed reckless. Watazamaji wangu, pia Kenya Defence Forces siku ya leo imeonya gazeti la The Daily Nation na gazeti la Taifa Leo kwa zile ripoti ambazo walizichapisha, habari ambazo wanasema ni za uongo, Habari ambazo hazijathibitishwa, habari ambazo hazina ukweli, kwa sababu hakuna source yoyote ambayo inaonyeshana ni kweli walifanya interview na Raila Amolo Odinga na Raila kuelezea kwamba ni yeye alisimamisha jeshi ama alimsaidia William Samoei Ruto asije akang'atuliwa mamlakani na wanajeshi mwaka uliopita. Na mtazamaji wangu, kuna ujumbe fulani hapa nataka kuwekea kutoka kwa Royal Media Services Chairperson SK Macharia akizungumza kuhusiana na vile ambavyo Raila Amolo Odinga amekuwa akishinda katika uchaguzi ambazo zimekuwa zikipita, lakini ule ushindi unapinduliwa na wapinzani wake ndio wanapewa ushindi. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa SK Macharia watazamaji, alafu tutaendelea, lakini kwanza nawaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Complete data that is Raila who had won the election. I know some people will run away here, but let them run away because we agreed with Gitahi. I'm speaking to the soul of Gitahi. Here is only the body. And we had agreed whoever dies first will reveal this information for the country. So that's why I'm doing it. Our data was showing Raila had won with 1.8 million votes. And I was picked from my house at night, and all the returning officers from Mount Kenya region were held somewhere, and their return forms taken. And I was taken to my office. I found some people, I'm not going to mention their names, and we changed all those figures, and Kibaki won the election against him. I'm not going to mention about 2013 election, which again was Uhuru, or 2012 to 2013. Again, I campaigned for Raila, and Royal Media had already started then, and Inooro TV and Citizen TV were switched off in the whole of Mount Kenya region, but that could not make me change my belief in Raila, because Raila was left to me by his father.
Na mtazamaji, kulingana na ile barua ambayo tumeipata kutoka kwa Ministry of Defense siku ya leo, ni kweli wamekanusha ya kwamba wao hawakuwa na mpango wowote wa kuchukua serikali kutoka kwa William Samoei Ruto. Na hizi habari ambazo zilikuwa zimechapishwa na ili gazeti la The Daily Nation pamoja na gazeti la Taifa Leo ni habari za uongo, na hawajui hizo ripoti zimetoka wapi, hawajui ni wapi walifanya mahojiano na Raila Amolo Odinga kuwaelezea vile ambavyo yeye alimsaidia William Samoei Ruto asitolewe mamlakani na jeshi pale mwaka wa 2024 kwenye maandamano ya tarehe 25 mwezi wa 6, vijana wa Gen Z wakiupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Watazamaji, sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na haya madai ama chapisho kwenye gazeti la The Daily Nation kuhusiana na hizi ripoti za Raila Amolo Odinga kumsaidia William Samoei Ruto asitupiliwe mbali na wanajeshi mwaka uliopita. Je, kwa maoni yako unaona ni kweli ni habari ambazo zimethibitishwa ama ni habari tu za uongo? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section. Na kabla sijatamatisha mtazamaji, ningependa kukukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile aweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.